Ai. Now, sijui umesikia hii au umeona hii. Nataka sisi wote tuangalie hii video kwa njia mzuri. Je, tunaongelea masuala ya uchumi ya Kenya. SG wa UDA ameenda kuingilia familia, especially ameingilia ya Uhuru, Kibaki,
Sisi si wajinga, sisi wale wavivu wa kuongojea nazi kuanguka. Mkatuita hivyo, mkatutia ila, mkaja mkaiba mashamba yetu. Kina Kenyatta wako na mashamba Kwale, Taita Taveta, Mombasa, na babako alikuwa mzee, alipataje hiyo mashamba yote? Situfanye tukasema bwana. Mzee wa miaka 10 amefika 85 hawezi hata kutembea, anapataje mashamba yote Kwale, Taita Taveta, Mombasa, Nakuru, hii Thika Road? Wamechukua ndugu zao wameweka kwa maslamu, Maruiru, mawapi, wao wanachukua mashamba yote. Of pseudo freedom fighters.
Hizo familia ambazo zimeongoza katika hii nchi. So tunataka kuuliza SG, sijui Sarai wa UDA, tunaongelea masuala ya maana kabisa ambayo imepeleka Wakenya kuandamana. Ni masuala ya kupunguza mafuta bei. Swali je, tangu lini diesel ikawa juu ya petroli? Hiyo ndio masuala tunataka nyinyi watu wa UDA mpate kuongelea. Sira ni za nini kwa hii chama ya UDA? Mimi kawaida nasemanga hivi, kama mjaelewa, wacha tuwafunze tu, simple tu. Alright, mpenzi mtazamaji wa BMM TV, kiongozi mzima amesimama anaongelea stori za ukabila ndani ya uchumi ya Kenya. Masuala ambayo tunaongelea hapa ni ya uchumi. Uchumi wa Kenya umepanda. Yaani inamaanisha nini? SG wa UDA hajui kwamba katika eneo lake hilo la Mombasa, Pwani, kwamba kuna watu hata wanalala wanakosa breakfast hili wakuwe maybe na supper au wakuwe na lunch pekee. Tunaongelea vitu vya maana, tuongelee vitu ya ukabila hapa. Hatutaki ukabila. Wewe ndio unaanza kuleta ukabila. Number one, umeleta huyo ati watu ni wajinga. Hakika wewe ni mjinga. In fact, wewe ni mjinga kamili. Hakuna vile utakuja kutueleza watu wanazungumzia vitu vya maana, badala sasa wewe ukuje uthibitishe vitu vya maana, useme hapa tuko tunatatua hivi na vile na vile. Wewe umekuja kututusi, wewe umekuja kutusi familia ya Uhuru, wewe umekuja kutusi Wakikuyu. In fact, deal mashon yako kabisa umeingilia Wakikuyu. Let me tell you,